Viongozi wa chama cha Wiper tawi la Mombasa wameandaa mkutano eneo la Likoni ili kutathmini hatua ambayo chama hicho kitachukua katika kuboresha umahiri wa chama hicho wakati taifa linajiandaa kuelekea uchaguzi mkuu, pamoja na kuwapa wafuasi wao mwelekeo wa chama hicho.
Mkutano huu wa leo ndio mwanzo tunaanza safari yetu mashinani kukutana na viongozi wetu pamoja na maaspirant ili tuwapatie mwelekeo wetu wa chama na wapate kuelewa tunaenda vipi na tunaenda wapi.
Katika mkutano uliohudhuriwa na wawaniaji wa viti mbalimbali kwenye chama cha Wiper, katibu mkuu wa chama hicho Shakil Abdullah amewahakikishia wananchi wa Kenya kuwa kura za mchujo zitafanyika kwa uhuru na uhaki.
Mikakati ya kura ya mchujo, nataka kuwahakikishia wananchi kwamba kura yetu itakuwa ya haki, ukweli na usawa na very transparent. Na kitu ningependa kuambia ndugu zetu ya kwamba wale ambao watakosa nafasi, tutahakikisha kwanza nominations zetu zitakuwa za haki na transparent, na wale ambao watakosa wasi fall out, waendelee kuunga chama, kwa sababu chama itakapo kuchukua serikali there would be opportunity for everyone.
Viongozi na wajumbe hao wamemlimbikizia kinara wa Wiper sifa tele, wakitaja chama hicho kuwa cha kuunganisha jamii zote nchini bila ubaguzi, huku wakiapa kumaliza ufisadi.
Sisi tuna kiongozi wa Wiper ambaye ni mtiifu, hajui hata kuiba kalamu ya mtu. Wacha kuiba vitu vikubwa, kalamu ya mtu haibi, na ni Stephen Kalonzo Musyoka. Ni mtu wa amani, apenda amani. Chama cha Wiper hakina ubaguzi, ni chama cha kitaifa.
Kwa Stephen Kalonzo Musyoka na timu yake yenye ameungana nao is fresh blood. Kwa hivyo mtarajie mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya, uchumi utapanda na mambo yatakuwa sawa.
What do you need in any leadership? You need experience, unataka integrity and education. If you talk of these three things, the only leader who is standing for presidency, if you talk of integrity, there is no better president than Kalonzo Musyoka. If you talk of education, mtu amesoma. Now if you talk of true hustler, yeye ndio true hustler.
Kitu kinachomaliza hii nchi ni ufisadi. Sisi tumejitolea na tunaongea wazi, kwanza tuko tayari kupambana na ufisadi, na hiyo ndio hatua moja muafaka ambao kwamba itainua uchumi wetu wa Kenya tutakapokumaliza ufisadi.
Mwakilishi wa wadi ya Kipevu Faith Mwende ametoa wito kwa vijana kutohusishwa na visa vya uharibifu wa mikutano ya kisiasa.
Langu natoa wito mwanzo kwa vijana wenzangu, kwa vile pia mimi ni kijana, ambao wanatumiwa kwenda kuleta vurugu kwa mikutano za watu. Mwenye anakutuma, na huwa anaambia vijana siku zote, mwambie mtoto wako awe wa kwanza, atuongoze ndio nasi tuongoze. Kwa hivyo Kenya ya leo itajengwa na sisi vijana, na vijana si ndio tutajaribu. Na sisi ndio tuna maisha marefu katika hii nchi, wazee wetu wanaenda kupumzika. Je, hii ndio Kenya ambayo unataka uishi? Tukiangalia maisha ya uchumi venye imezorota, na sisi ndio tunapiga kura, sisi ndio wengi sana. Kwa hivyo vijana, nawaomba tupige siasa ambazo zimekomaa, tusiweze kuwasupport walidi na sisi tunabaki tukibleed.
Nikiripotia habari za Boss, jina langu ni Hassan Twamimu.